Somo hili kwamba pambania kibali alichokupa Mungu. Kumbuka tangu mwanzo nimesema kibali hutoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayetoa kibali. Kwa lugha nyingine, Mungu ndiye anayeleta kibali kwa mtu, ndiye anayempa mtu jina la kukubalika, ndiye anayempa mtu ujumbe na maisha yake yakajulikana. Maanake Mungu hupanua nyara zetu, hupanua utawala wetu wa maisha katika ulimwengu wa roho. Sasa tumesema pambania kibali, na hapa tunaangalia habari za Eliya. Nisikilize vizuri. Kumjua Mungu kibinafsi ni fursa pekee ambayo Mungu ametupa na ni adimu kwa watu wengi. Ni vizuri tugundue pointi hii muhimu kwamba kumjua Mungu kibinafsi ni jambo adimu ambalo Mungu anajifunua kwa wachache, na anapojifunua kwa mtu huyu Mungu, kumbuka, anatamani mjuane. Sasa kumjua ni kitu adimu, ni kitu ambacho wako wasomi, wanasayansi, wako watu wenye vyeo hawamjui Mungu, wanatafuta namna ya kuwa na miungu mingine ili waweze kuishi wakiwa namna hiyo, wakidhani ndio wako salama. Lakini mimi nataka niseme kitu jioni ya leo kwamba kumjua Mungu kibinafsi ni jambo zuri, lakini pia ni adimu kwa watu wengi. Na tunasema hivi, Mungu anapomkubali mtu humpa dhamana ya utukufu wake autumie kama ishara ya kudhihirisha uwepo wake duniani. Narudia tena, Mungu anapomkubali mtu humpa dhamana ya utukufu wake autumie kama ishara ya kudhihirisha uwepo wake duniani. Ninapotaka nizungumzie somo langu, nataka nizungumzie kitu muhimu kwamba Mungu anapojifunua kwa mtu huwa anampa dhamana ya utukufu, anampa dhamana ya uwepo, anampa dhamana ya nguvu zake. Maanake anataka Mungu ajifunue kwenye maisha yako, lakini pia wewe sasa unapotembea na huo utukufu wake ni ili uufunue kwa wengine wasiomjua. Kwa hiyo anakupa dhamana ya utukufu wake duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Nisikilize vizuri. Ni vizuri tukaelewa kwamba Mungu ndiye anayetangulia kutukubali sisi. Mungu anatangulia kutukubali sisi. Mungu alipomwinua Eliya alimwamini, anamtuma nenda kwa watu wangu, maana anataka Israeli wasikae kama vipofu. Anamtuma nabii awe jicho la taifa, na ndipo tunaona sasa Mungu anamtumia kwa viwango vya visivyo vya kawaida na kuonyesha kuwa Mungu alimpa dhamana ya utukufu wake. Ni pale ambapo tunamwona Eliya sasa Mungu amempa nguvu. Anapoona mfalme wa nchi hataki kumwabudu Mungu, anaiambia nchi, mvua haitanyesha kwa miaka 3.5 ila kwa neno langu. Na Mungu anatii neno la mtumishi wake, mvua hainyeshi miaka 3.5. Ikafika zamu ya miungu ya nchi, maanake miungu ya nchi ambayo tayari huyu Eliya akaona mfalme amekataa kumwabudu Mungu wa mbinguni, akaamua kuibua miungu mingine kupitia mke wake anaitwa Yezebeli. Kwa hiyo Yezebeli sasa ndio akamwambia mume wake, tutaabudu miungu hii, na akakubaliana mume wake kuabudu miungu mingine hiyo ya Yezebeli. Yezebeli maanake akaibua miungu inaitwa ya Baali, na yeye ndiye alikuwa kiongozi mkuu. Sasa hapa tunaona Eliya anasimama na utukufu wa Mungu kumdhihirishia hiyo miungu na manabii wa Baali kwamba yuko Mungu mmoja aliyempa dhamana. Unajua Eliya alikuwa tu na mtumishi wake msaidizi, wala hakuwa na mtu mwingine kwamba ana timu ya watu wanamsaidia. Taifa la Israeli linapambana kumpinga Mungu wa Eliya ili Eliya asionekane kama vile ni mtu mshindi.
Ambavyo Mungu alimshindia na kudhihirisha utukufu mara zote, hata alifaulu kuwaua na manabii wa Baali 450, kuonyesha kwamba Mungu alikuwa upande wa Eliya na sio upande wa Baali. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuonyesha Mungu alikuwa upande wa Eliya, haikujalisha manabii 450, haikujalisha rais au mfalme wa nchi aliyetegemea miungu. Maanake tunaona Mungu anajifunua upande wa Eliya. Tunasema nini kwenye ujumbe huu? Kwamba shetani ni mpinzani anayetumia watu wapingane na utukufu ambao Mungu ametupa. Sikiliza vizuri. Shetani ni mpinzani anayetumia watu wapingane na utukufu ambao Mungu ametupa. Kwa lugha nyingine, roho ya miungu inayodai ibada na kujiaminisha kuwa ni Mungu. Kwa hiyo hapo tunataka tuzungumzie kona ambayo adui sasa na yeye anapambania hiyo nafasi, na yeye anainua mtu. Sikiliza vizuri. Shetani alimuinua Yezebeli katika nchi na Mungu akamuinua Eliya katika nchi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo sasa huyu ndugu Eliya anapambana na roho ya miungu katika nchi. Yule mwanamke Yezebeli ndio amepandisha mashetani, wanaabudu watu na kutoa sadaka. Na huenda yeye labda alikuwa ndio askofu mkuu, hatujui, lakini ndio alikuwa mkuu wa miungu. Manake kama ni sadaka zilikuwa zinamwendea yeye na watu waliabudu kupitia masharti yake. Lakini nataka nikwambie kitu leo jioni ya kwamba shetani huwa ndiye mpinzani wa utukufu ambao Mungu ametupa. Kwa lazima uelewe kwamba Mungu anapotuamini sisi ametupa utukufu wake, lakini pia shetani naye huinua mtu mfano wa sisi, na yeye anasimama pale na miungu yake ili apambane na Mungu tunayemwabudu. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie kitu jioni ya leo. Ulimwengu wa roho una miungu inayopingana na wacha Mungu kwa kusudi la kudhoofisha wanaotumiwa na Mungu. Yaani ulimwengu wa roho una miungu inayopingana na wacha Mungu kwa kusudi la kudhoofisha wanaotumiwa na Mungu. Ni vizuri kuelewa, baada ya kuwa tumezaliwa mara ya pili, baada ya kuwa tumeokoka, Mungu amejidhihirisha kwetu 100%. Anauthibitisha utukufu wake tunapomtegemea na tunapomwabudu. Hivyo shetani huinua upinzani, humkini adhoofishe mioyo, humkini ashushe viwango, watu waogope kuomba, watu waogope kumtumaini Mungu, watu wadhoofike. Majaribu yanakuja, yanapambana na wewe. Inawezekana ni majirani, inawezekana ni maneno, inawezekana ni vita katika uchumi, ni vita katika imani. Kuna vitu na struggle, kila unapopambana hautoboi, na shetani anatarajia aone unaweka silaha chini na unakata tamaa. Eliya alikata tamaa, alifika mahali amepigana, amepambana, ameshindana, imefika mwisho. Yezebeli anatuma ujumbe, anamwambia sikiliza, umeua manabii 450 leo na mimi kesho wakati kama huu miungu na inifanyie, nitakuja kwako na wewe nikuangamize. Unaweza ukaona vita tunayopitia. Nisikilize tu, ni vizuri tugundue kitu hapa ya kwamba ni wajibu wa mwamini kupinga, kuvunja kila roho ya miungu inayotenda kazi kinyume chetu katika moyo wa nchi. Nisikilize, ni wajibu wa mwamini wa kupinga, kuvunja kila roho ya miungu inayotenda kazi kinyume chetu katika moyo wa nchi. Lazima ujue taifa la Israeli walimkataa Mungu wa mbinguni, wakaamua kuabudu Baali, na Yezebeli akawa kiongozi wake wa miungu hiyo, na watu wale wakajikuta wanaabudu.
Anashangaa anadhoofishwa kwa maneno. Maneno, unajua silaha za adui haziji kwa vitendo, zinaanziaga maneno. Ni maneno tu yanakuja, ni maneno ya hali ngumu, ni maneno ya hali ya hewa, ni maneno ya hali ya uchumi, ni maneno ya kazi, ni maneno ya ajira ngumu, ni maneno yanayokuja. Shetani anatumia maneno, yanakuja kama silaha. Unajua, sikiliza, kuna wakati mwingine unaweza ukaambiwa maneno alafu ukionyeshwa kale kamtu kenyewe kalikoongea yaani mpaka unashangaa hivi hivi, na yeye alikuwa ni wakutishia huyu, yaani unashangaa hivi alikuwa anamtishia huyu, lakini maneno. Siku moja kuna mtoto mmoja alikamatwa kwenye mkutano wa Injili, alikuwa amekuja kuloga mkutano. Ni mtoto mdogo anataka kuloga mhubiri. Mhubiri anapanda jukwani aanze kuhubiri, kale katoto pale kanatengeneza mitambo tena midogo tu, ni tukambakamba fulani twa nyuzi za buibui, kapo pale kanarekebisha mitambo kumnyonga mhubiri. Kanapoendelea kurekebisha mitambo yake, mzee mtumishi wa Mungu amesimama pale kwenye jukwaa, hakuelewa nini kimetokea. Mungu alishughulika na kale kajamaa, alikapiga kule juu kakaja. Maana kumbuka kwenye mkutano huwa tuna timu za wana maombi. Walipokuwa wanaomba, kale katoto kalikuja kanaviringika mpaka kwenye jukwaa. Kalipokuja kwenye jukwaa, wakakaombea kale katoto, kakafunguliwa. Kalipofunguliwa, kalipoanza kuongea, kakasema hivi, hapa nilipo mimi ni mchawi, nimetumwa na kambi ya wachawi wenzangu wakubwa wako huko, wamenituma, ila mimi ndio kiboko yao. Akasema wewe ndio kiboko? Eh, mimi ndio mwenyewe kamanda. Kakiwa kanajieleza namna ile, anasema kakaanza kuelezea. Mamake mzazi akasogea, akasema, mwanangu, umekuwa mchawi tangu lini? Akasema mimi nasoma shule ni mchawi. Alafu yule mtoto akamwambia mamake hivi, mama, wewe unanisifia siku nyingi, unaniambia mtoto ana nguvu kweli. Yule mtoto mdogo wa darasa kama la tano hivi la nne anabeba jaba la maji. Hebu jaribu kufikiri, jaba la maji mtoto anajitwisha, alafu anakuja nalo nyumbani, wanadhani ni mtoto anabeba. Yule mtoto akasema hivi, mnafikiriaga huwa anabeba ni mimi? Huwaga nambebesha yule mama fulani, tena ni mjamzito. Yule mama alisikia vibaya. Sasa yule mama fulani ndio naye mbebeshaga jaba na anabeba analeta jaba nyumbani, kuonyesha ulimwengu wa roho unavyotesa watu. Yule mama akaelezwa, mtoto akaeleza namna anavyoroga wanafunzi, anavyotesa watu, lakini sikiliza, akasema nimekubali Yesu ni kiboko. Haleluya! Siku ile akakubali kwamba Yesu ni kiboko, kwa sababu Yesu alipindua mamlaka yake akamshinda pale kwenye uwanja, na mtoto akaamua kuokoka na kusema siri zote za wachawi. Sikiliza nikwambie katika jioni ya leo, usiweke silaha chini. Mwambie jirani yako usiweke silaha chini. Mwambie usiweke silaha chini. Ni wajibu wa kila mwamini kushikamana na mapenzi ya Mungu hata kama unatishiwa roho. Ni wajibu wa kila mwamini kumtegemea Mungu na kuendelea kusimamia mapenzi ya Mungu hata kama umetishiwa, hata kama unaota ndoto mbaya. Tuna watu wanaota tu kidogo, anasema kwa ndoto hii niliyoota naona nisiendelee kuomba. Yaani nimeota na nyongwa nife, tena nimeotwa sanduku langu ndo linapelekwa kaburini. Naacha ulokole maana nimeota ndoto mbaya. Majamaa yanatumia vitisho ya kuoteshe oteshe vindoto ndoto fulani hivi ili uonekane kama wewe unadhoofishwa hivi, na unaweka silaha chini, unasahau jina la Yesu lenye mamlaka. Siku ya leo nataka nizungumze na kanisa ya kwamba viko vitisho ambavyo shetani anavitumia katika moyo wa nchi, na ukumbuke shetani anatafuta uungu, shetani anatafuta kuabudiwa. Ina maana ndani ya nchi yetu ya Tanzania lazima utambue kwamba kuna mahali iko miungu imesimama ambayo mingine ilitambikiwa na wazee wetu, wengine waliweka wakfu hii nchi unayoiona hii Tanzania inaweza kuwa iliwekwa wakfu chini ya mashetani, na wakati mwingine hata watu wa Mungu wanastruggle katika maisha, wanashindwa kuelewa wanatoboa wapi na wanapita wapi. Nataka niseme na kanisa leo ya kwamba Mungu aliyetembea na manabii wa kina Eliya, yule Mungu bado na sisi tunaye yule yule aliyepambana na Baali kwenye taifa la Israeli. Na kama kuna miungu kwenye taifa letu, na sisi tumeinua bendera juu tukimwambia Yesu yuko upande wetu, na Maisha